Warsha hiyo ya uhamasishaji katika mifumo ya kikanda ya uthamini wa forodha imewaleta pamoja wadau wa sekta binafsi kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Imelenga kutafuta suluhu ya changamoto ya uthamini iliyoathiri kwa kiasi kikubwa biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mshauri wa sera na biashara wa Baraza la Wafanyabiashara la Afrika Mashariki, Adrian Njau, amesema kumekuwa na changamoto mbalimbali za uthaminishaji kwa ajili ya utozaji ushuru wa forodha pamoja na kutokuwa na uelewa kwa watumishi wa forodha unaosababisha kuwepo malalamiko.
Kumekuwa na changamoto mbalimbali kuhusu custom valuation, na pia kumekuwa na uelewa ambao sio mzuri sana kwa sekta binafsi ukilinganisha na uelewa ambao uko kwa customs officials au watumishi wa forodha. Na hii imepelekea kwamba ile compliance ya wafanyabiashara inakuwa sio nzuri zaidi, na hii kama compliance haiwi nzuri, mara nyingi inakuwa ni cost of doing business. Wafanyabiashara wanaingia gharama kubwa kwa sababu ya delay, vitu kama hivyo.
Meneja uwezeshaji biashara idara ya forodha na ushuru wa bidhaa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Aminieli Malisa, amesema wamekuwa wakitoa mafunzo mbalimbali ya kiforodha mahususi kwa wafanyabiashara kupitia kwenye vyombo vya habari pamoja na warsha mbalimbali, huku akisema wamekuwa wakifanya hivyo ili umma wa wafanyabiashara na wateja wanaohudumiwa wawe na uelewa kuhusu masuala ya forodha na uthaminishaji.
Ni pamoja yani na kutoa elimu na mafunzo kwa wafanyabiashara na wateja wote kuhusu namna bora ya kufuata taratibu za kiforodha ili kuweza yani kurahisisha biashara. Na katika kufanya hivyo huwa tunatoa mafunzo. Kuna mafunzo ambayo yanatolewa na idara ya mafunzo na huduma kwa mlipa kodi, na kuna mafunzo mahususi yanatolewa na idara ya forodha. Aidha, kuna mafunzo mengine yanafanyika kupitia vipindi vya redio, vipindi vya television, na pia kuna mafunzo mengine yanafanyika kupitia warsha na semina kama hizi.
Trademark Afrika Mashariki yenye mifumo ya ukusanyaji maoni kuhusu changamoto za uthaminishaji wa forodha kwa wafanyabiashara wanaoagiza au kuuza bidhaa nje ya nchi inafanya kazi kwa karibu na wafanyabiashara hao ili kukuza biashara Afrika Mashariki.
Tunachofanya sisi, tumesupport taasisi kama East Africa Business Council ambayo ni bodi ya private sector ya Afrika Mashariki, lakini tunafanya pia na nchi, bodi za nchi. Kwa mfano Tanzania tunafanya kazi na Tanzania Private Sector, tunafanya kazi na Chambers of Commerce. Kwa hiyo yale malalamiko yanapokuja, tuna support engagement kati ya private sector na government, wakae wazungumze matatizo hayo na namna ya kuyatatua.
Abdullah Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.